Naam, Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao kutimia, huku viongozi wakitoa wito wa mikakati kabambe kuwekwa ili kupunguza vifo vya watoto hao. Wataalamu wa afya wanasema asilimia 13 ya watoto wanaozaliwa humu nchini huwa hawajatimia muda wao wa kuzaliwa, hali inayochangia ongezeko la vifo miongoni mwa watoto wachanga. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku hii, mkewe waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, Tessie Musalia, alisema ipo haja ya kutoa uhamasisho kwa umma, kuimarisha huduma za afya na kushirikisha jamii ili kuwalinda watoto hao kama sehemu ya kupiga jeki juhudi za kuwalinda watoto hao. Tessie kupitia wakfu wa Ushirika Wema alitoa mchango wa viungulio 6 vya watoto kwa hospitali katika kaunti za Makueni, Kitui na Machakos.
In Kenya, 13% of babies are born prematurely. That's a very high figure, not very encouraging. To mitigate this risk and under the leadership of His Excellency, President William Ruto, the government has advanced the Linda Jamii Health Cover to strengthen primary health care and ensure equitable access to skilled birth attendants across Kenya.
We recorded 1,411 preterm births, and heartbreakingly, 250 of those infants did not survive their first 28 days.
Guided by this vision, China makes various efforts, include improving medical service system, strengthening maternal and child health institutions, training professional healthcare workers.